Nakubali hali so shwari, umeniacha tunda langu mie tabani. Eti kwangu jua kali, sina mali, umeniacha peke yangu, umekwenda mbali. Yeah. Mapenzi konyo yanauma nanyosha mikono naumia.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Mimi sijambo.
Pole na kazi.
Asante.
Karibu.
Naona upo kwenye hekaheka za maua.
Sipoyaangalia basi yatakauka. Na nakujua ulivyo mvivu. Nimekupa kazi hujafanya. Sasa msipoyaangalia haya yatakauka.
Unajua shangazi, mimi nakufahamu unapenda sana kulima. Kwa hiyo sasa yale maisha yale ya kijijini mpaka umekuja mjini kwako inakuwa rahisi. Alafu isitoshe sisi watoto mliotuzaa sasa hizi tumezaliwa mjini, tumekulia mjini. Sasa ukiniambia swala la maua si kushika udongo unaona kama kazi kweli.
Mjini wapi mwanangu? Wewe nakujua ulivyo mvivu. Kwa sababu ulikuwa bize sana na kazi.
Ndio.
Sasa leo nimeona tu nipumzike niangalie angalie na maua.
Basi mimi acha tu nikapumzike. Maana naona kesi tu ya maua imeshakuwa kubwa. Acha niende mimi ndani.
Hapana, si kweli.
Ah, shangazi wewe bwana. Fanya fanya unapunguza na mwili.
Haya, acha niendelee kidogo hapo.
Dakika shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Mimi habari.
Salama.
Fresh.
Salama.
Okay, basi mimi niko huko ndani. Acha nikachange nguo nini.
Sawa, pole na kazi.
Asante. Hapa.
Nawategemea sana katika kazi, lakini pia hela yenu nimeshawekea katika akaunti zenu.
Tunaelewa hivyo bosi. Ndio maana tunafanya kazi na wewe.
Na tunaamini tutafika mbali bosi.
Kabisa bosi.
Kikubwa tunaomba tuaminiane.
Uaminifu bosi, ndio tunaomba.
Aha, vizuri sana. Nafikiri mkifanya kazi vizuri Shafii, mimi kwenye maokoto sio mchovu sana. Nadhani Shafii ananielewa.
Usijali bosi, hivi karibuni kazi yako inakamilika bosi.
Nafikiri hivi karibuni kazi yetu itakamilika.
Nafikiri Bwana Shafii,
Niambie.
nyie nendeni.
Sawa bosi.
Itakayotokea nijulisheni kwenye simu kinachoendelea.
Bosi, hilo ondoa shaka bosi.
Sawa, tutawasiliana.
Bwana David.
Ndio mimi hapa.
Naona umejikwamua.
Unajua nikwambie kitu?
Ah.
Ukisikia asogea huku nikwambie tara nani vizuri ili unielewe, so unakakaa mbali.
Mambo yako ndo haya, unajua wewe. Ushaanza.
Nakuelezea. Unajua kuna watu mtaani. Kuna wengine wanaitwa baba wenye nyumba, kuna wengine wanaitwa baba wenye gari, wewe unaitwa baba mwenye nguo.
Ah, sasa mimi hapa. Huu mjengo wenyewe uliojenga wa kizamani. Kwa hiyo mimi sioni hata kama ni hela za kadi hizi ndugu yangu hizi.
Sema ongera, akili zipo kidogo japo na kitambi.
Ah, nitaka mpaka hapo mwisho ndo umenifunga. Lakini ungeendelea kuongea mtu kwanza tuingie.
Ningekutana nacho.
Tuingie kwanza muone maisha ya ndugu yako na kuinspire
Bwana Dedi. Sasa mlango geti hapa geti. Vipi ndugu yangu? Acha uoga. Huo uoga.
yako.
Twende baba, twende.
Ya?
Naingia na viatu.
Wewe ingia tu sasa.
Naingia na viatu. Nyumba yenyewe nyumba sasa hii.
Hata kufanya usafi. Nafanya basi.
Bwana David, naona kwanza aluminium nyeupe. Mambo vipi?
Wewe kia. Kupe kwako.
Mimi najua hapa sio kwangu ndugu yangu.
Sasa.
Sasa ndio tuchambane kila muda David.
Sawa, ni nyinyi na nyumba.
Ah, mimi naelewa.
Wewe unamiliki nguo.
Una suti wewe.
Eh?
Hata sasa ikitokea harusi hata ya bwana Akadi akatualika wafanyakazi wake twende tuongozane na masuti ya kutokea. Kwa sasa vipi venture hii?
Unajua tutapambana hapa ili niweze kuingiza pesa, maana nilikuwa nasubiri kwanza mjengo kae hivi.
Na umepambana. Wewe ulikuwa unakuja unaota kitambi nikasema bro hela zake anakula chips ni.
Ni kweli nilikuwa nakula chips. Unajua chips inaweza kuwa ni bei rahisi. Sawa eh? Kuliko ningeenda kutembea na wanawake, ningeenda kufanya starehe. Kwa hiyo ndugu yangu, ndio na nisifanye kwanza starehe, nipate
Pakulala.
kulala
Naongeaga point sometime. Kwa hiyo somo umejenga kubwa hivi. Wageni baba au una mpango wa kunani wa kuone ndugu yangu hapa tuseme tuongee.
na watoto wengi. Nataka nipate watoto wengi.
Watoto wengi.
Mimi nikiwa na mke kwanza lazima awe na watoto 12. Akishindwa naenda nje.
Hiyo zamani utaua mtoto wa watu.
Njoo huku.
Kwa na huko unaingia na viatu pia.
Halo. Mko wapi? Mliniambia mmefika maeneo haya mpaka sasa hivi mbona mjafika? Maeneo gani? Mimi nimeshafika nasubiria, siwaoni. Mko wapi? Ah, mmekaribia kufika sio? Basi sawa, jitahidi basi mwai. Sawa sawa. Ehe, vipi?
Sema bosi.
Ehe, mnaendeleaje bwana?
Salama.
Habari? Mnaendeleaje? Mbona mmechelewa? Nimewasubiri hapa karibu lisali 1.5.
Bosi, kutokana na usafiri wa kufikisha hapa ndo changamoto. Kwa hiyo tunajaribu kuwahi kutokana na hivyo, lakini tusamee bure bosi.
Okay. Nipeni agenda. Kinachoendelea kule ni vipi?
Endelea vizuri bosi, nasi kazi yote hapa itafanyika, tunafanya kwa uzuri pia tunajitahidi.
Ehe, na wewe Penina?
Bosi, kwa upande wangu mimi nafikiri aliongea Grishon ndio yale yale tu yanatosha.
Muweni makini. Mambo mengine tutawasiliana. Nyinyi nendeni kazini, tutawasiliana kwenye simu.
Sawa.
Sawa.
Milika mdogo wangu. Yaani wewe sasa hivi utakuwa focus na masuala ya kazi.
Kwanza na wewe. Yaani mimi nikafikiri hata unanisaidia kwa sababu niliokushirikisha, wewe ndio kwanza unanikatisha tamaa. Hello. Mambo. Safi. Uko poa? Ndio niko naye. Simu yake ni zima.
Nani?
Fanya ukasuke leo.
Ah, kusuka shangazi hapana.
Nini? Kwa nini usisuke?
Yaani nisuke tena? Hapana kwa kweli. Mimi style ndo nimeipenda. Nimependa kukaa hivi hivi, nikifunga ndo nitasuka. Afu bora hata umesema. Shangazi, unatakiwa unafanya mazoezi
Hey. Mazoezi ya nini?
ya mwili, na kama sio mazoezi ufanye diet shangazi yangu.
Kwa nataka humu ndani tufanane miili, niwe kama wewe na Elofei. Unacheka, ni kweli kweli.
Shangazi wewe hapana.
Hebu fanya kama unaenda kule, kamwambie Milka mpike ili Elofei akirudi akute chakula ale.
Shangazi.
Shangazi nini? Nenda mtoto wangu akirudi ale. Oh. Nataka yeye aje arudi hapa ajala, alafu nyie mpo nyumbani. Ah.
Brother, kuna mgeni wako hapo nje?
Mgeni?
Eh?
Ah. Brother David. Karibu bwana. I see.
Asante mama.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu, karibu, karibu.
Nashukuru sana.
Baba, jambo baba.
Jambo.
Karibu.
Asante.
Karibu baba.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu sana.
Karibu.
Asante.
Bwana David.
Karibu sana.
I see. Karibu bwana.
Nashukuru.
I see. Za masiku.
Ah, salama kabisa.
I see umepotea sana.
Tupo ndugu yangu. Wewe umepotea.
I see. Kwanza leo umenifanyia surprise. Surprise. I see.
Karibu.
Za huko baba nyumbani.
Haupo salama kabisa.
Hawajambo.
Na wazima kabisa.
Safi, chakula tayari. Tayari eh? Haya mama, tutakuja. Karibuni sana eh?
Asante.
Tukale sasa na alafu umezaliwa siku nzuri sana.
Asante mama.
Umefika tu na chakula tayari.
Nashukuru sana.
Twende tukale jamani. Twendeni, twendeni.
Ah, fresh. Unapenda chapati sana. Na tumia.
Hapana. Hapana, mimi namtaka chakula.
No, najua unachopenda. Tumia.
Alafu leo nani amepika chakula kitamu kweli leo?
Kapika Milka.
Milka. Hongera mama, leo umejitahidi.
Mimi mwenyewe nitamani kusema lakini nikawa na hofu kidogo. Lakini kweli chakula kitamu sana. Yaani unajua unakula unatamani uendelee kula hata kama umeshiba uendelee kula tu.
Hongera ziende kwa Milka.
Hongera sana.
Mapenzi nateswa kwa nini? Bora niwachie siti. Mapenzi konyo yanauma yanauma nanyosha mikono naumia alijapona bado bado, bado donda la alijapona bado, bado. Alijapona bado bado, bado donda langu japona bado bado,